Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, karibu tena Kismat kwa habari na matukio mbali mbali, na leo tuna habari za kushtusha kidogo. Ni kuhusiana na mwanamuziki mashuhuri sana Maunda Zorro, ambaye yeye ni mtoto mwimbaji nguli wa muziki Zahir Ali Zorro na mdogo wake pia Banana Zorro, amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Aprili 14 baada ya gari aliyokuwa amepanda kugongana uso kwa uso na lori la mchanga huko Kigamboni, Dar es Salaam. Kati ya watu wa mwanzo kabisa waliotoa taarifa kupitia mtandao ni Diva Loveness aliyeandika haya: My baby, I hope this is not true. At Maunda Zorro, yaani I hope this is not true at all. Kwamba kipenzi changu, nina imani kwamba hii sio kweli, nina imani kwamba hii sio kweli kabisa. Nimepokea taarifa ya msiba wa mmoja kati ya watu na wafahamu kwa muda mrefu iliyotokana na ajali ya gari usiku huu Kigamboni. Maunda Ali Zorro, this really hurts me, I'm in shock. Kwamba hapa akieleza kwamba Maunda Zorro kwamba yeye anaumia sana na pia yuko katika mshtuko. Nashindwa hata kulala jamani. Hapa ameweka vikopa kopa akiwa analia. Maunda Zorro amefariki kwa ajali ya gari Kigamboni usiku huu. Ilikuwa mida ya saa 6 usiku. I knew Maunda Zorro kupitia THT, tulikuwa wote, she was so talented. Kwamba anadai kwamba alimfahamu Maunda Zorro wakiwa THT na alikuwa na kipaji sana. Banana and Mzee Zahir Ali Zorro, I don't know what to say, I'm in shock. Kwamba Banana pamoja na Mzee Ali Zorro, yeye hajui cha kusema, yuko katika mshtuko. Roho ya marehemu iweze kupumzika kwa amani. Endelea kuwa na sisi Kismaty TV kwa habari za kila siku.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.